إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى، علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى، ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى، إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى، لقد رأى من آيات ربه الكبرى. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tunaendelea na tafsiri hii ya surati Najm, na walillahi alhamdu, katika darasa lililopita tulisimamia katika aya nambari 20, ambayo aya hii ina mnasaba kuanzia aya nambari 18 Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ina mnasaba aya nambari 19, afara'aytum lata wal uzza wa manata thalithata al-ukhra. Aya mbili hizi ndizo ambazo tumesimamia na tukatoa maelezo kwa ikhtisar namna gani hawa waungu wao washirikina walikuwa wamejaribu kuwapa majina, lakini majina yale yakawa mushtaqo, yani wameyanyofoa kutokana na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukaona kwa mujibu wa tafsiri ya Ibn Kathir kwamba jina la Manata kwa mna hili wamelichukua jina la Allah Al-Manan, na Lata wamelichukua Al-Ilahu, na Al-Uzza wamelichukua jina la Allah Al-Aziz. Kwa hiyo wamefanya kitu kunyofoa, kwa majina moja wakalinyofoa wakalileta mbingu yao wakawapa majina kwa mujibu wa asili yake, majina hayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika tafsiri ile tuliona fadila Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah akaelezea kwamba hii ni moja ya aina al-ilhad, kwamba ilhad ziko khamsat anwa, yani kuyapotosha majina ya Allah kuna aina tano. Mojawapo ni hii kwamba majina ya Allah ikawa unafanya ile hali ya kunyanyamurua na badala yake likatengeneza jina, lakini asili yake jina lile kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, na vile vile tukaeleza kwamba miongoni mwa aina ya al-ilhad fi asma'illah, katika majina ya Allah ni pale ambapo Allah atapoitwa kwa jina ambalo sio la kwake, lam yusamma nafsa, hakujiita yeye mwenyewe. Ukimuita jina jingine basi itakuwa tayari umefanya ilhadi, kwa maana umelipotosha jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, tutakuwa tunabakia katika maeneo haya hizi mbili kwa sababu kuna umuhimu wa kutoa maelezo ziada katika masala haya ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi hawa wamefanya hii kazi mbaya sana, na vipi ikawa mtu akawa anamuita Allah kwa jina ambalo sio la kwake. Naam, tutaangalia kwanza maelezo ya Al-Hafidh Ibn Kathir katika tafsiri yake ambayo hatukueleza katika juma lililopita. Kivipi? Afara'aytum Lata wal Uzza, hii waambiwa washirikina kwamba nyinyi ndio mmewaona Lata, afara'aytum, je, ndio mmewaona Allata wal Uzza wa Manata, miungu hii tatu, Lata wal Uzza, ndio mmewaona hawa waungu masanamu Lata na Uzza wa Manata thalithata al-ukhra, na huyu mungu wenu mwingine watatu, thalithata al-ukhra, bi maana wawili Lata wal Uzza, watatu thalithata al-ukhra, mwingine watatu ni huyu Manata. Ibn Kathir katika tafsiri yake ametoa masanamu haya yalikuwa katika maeneo tofauti. Lata na Uzza na Manata walikuwa wakiabudu watu wa makabila tofauti na katika maeneo tofauti, kama alivyoandika Al-Hafidh Al-Imam Ibn Kathir katika tafsiri yake, anasema kwamba sanamu au mungu huyu ambao alikuwa akiabudiwa akiitwa Manat, wakanat Manata lil-Aus wal-Khazraj wa man dana bidinihim min ahli Yathrib. Mungu huyu sanamu hili la Manata hili lilikuwa likiabudiwa na watu hawa wa Aus na Khazraj. Tukitaja Aus na Khazraj ni watu ambao walikuwa ni ahli Yathrib. Ahli Yathrib maana ni kwamba Madina kabla ya hapo kuitwa Madina ikiitwa Yathrib. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa katika maeneo ya Yathrib, maeneo ya mji wa Madina, na wale ambao walikuwa kwa maana si kabila makabila ya Aus na Khazraj wakiunga mkono, basi walikuwa wakiabudia sanamu hili la Manata ambalo Allah amesema wa Manata thalitha. Akaandika Ibn Kathir katika tafsiri yake kwamba fabatha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilaiha Aba Sufyan Sakhr bin Harb fahadamaha wa yuqalu Ali bin Abi Talib. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma huyu Abu Sufyan ili kwenda kulivunjilia mbali mbali sanamu hili, na baadhi ya riwaya zimekuja kwamba Bwana Mtume sallam alimtuma Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo ina maana sanamu hili Mungu wao huyu akavurugwa vurugwa na kuvunjwa baada ya Bwana Mtume sallam kutoa amri kwa mabwana hawa wakafanya kazi hiyo. Hili ni sanamu au utasema mungu wao huyu wa Manata. Na mungu mwingine ambaye alikuwa ni Lata kama ilivyoelezwa, afara'aytumul Lata, ameandika Ibn Kathir rahimahullah, wa kanat Lata lisaqifu bitaif. Sanamu mungu wa Lata alikuwa katika eneo inaitwa Taif. Eneo hili lilikuwa lakaliwa na watu hawa wa kabila la Thaqif. Kwa hiyo watu wa Thaqif walikuwa na mungu wao ambaye anaitwa Lata. Mji wa Taif, ukisoma sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mji ambao ni mashuhuri. Huwezi kuitaja sira ya Mtume ukaacha kueleza habari yaliyomfika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Taif. Kwa hiyo mji huu walikuwa watu wa Thaqif walikiabudia sanamu hili la Lata. Na ameandika Ibn Kathir katika tafsiri yake, waqad ba'atha ilayha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Mughira bin Shu'ba wa Aba Sufyan Sakhr bin Harb fahadamaha. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatuma watu wawili, wa kwanza ni Al-Mughira bin Shu'ba na mwingine Abu Sufyan, wakaenda wakalivunja sanamu hili au mungu huyu, wakamvunja vunja na wajaala, wakajalia sasa makanuha, yani ile sehemu ambayo ilikuwa na sanamu na Lata, wakajalia kwa maana wakajenga masjidan bitaif, kwamba msikiti kwa ajili ya watu wa Taif. Na sanamu nyingine la Uzza kama alivyoandika Ibn Kathir, anasema hili fakanat liquraish wa li bani Kinana. Al-Uzza lilikuwa ni sanamu mungu wa hawa akina, yani Makuraish na Bani Kinana. Na mungu huyu au sanamu hili Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma wabaatha ilaiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Khalid bin Walid fahadamaha, akalivunjilia mbalini sanamu hili. Mungu wao huyu wa Uzza akavunjiliwa mbalini. Lakini imenukuliwa hasa katika tarehe ya Ibn Ishaq kwamba Khalid bin Walid alipokuwa akilivunja sanamu hili la Uzza alisema baadhi ya maneno ambayo yamekuwa katika mfumo wa abiyati, yani beti. Akasema hivi Khalid bin Walid, wajaala yaqul ya Uzza kufranaka la subhanak inni raaitu Allah qad ahanak. Ewe Uzza, we sisi tunakukataa, hatukubali kabisa. Naam, tunakukataa na kwamba hatuwezi tukakutukuza, la subhanak, na mimi nimemwona Allah kad ahanak, amekudhalilisha. Kwa hivyo na huku analivunjilia mbalini sanamu hili. Kwa hivyo haya ni taarifa kwa, yani ni maelezo kwa ufupi kuhusu haya masanamu matatu ambayo Allah anasema afara'aytum Lata wal Uzza, hivyo nyinyi washirikina ndio mmewaona waungu Lata na Uzza, wa manata thalithata al-ukhra, na mungu mwingine watatu, thalithata al-ukhra, watatu huyu Manata, ndio mkawaabudu badala ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Naam, Sasa tunarudi katika topic yetu kuhusu masala ya majina haya, kama tulivyosema kwamba hawa majina haya wameyachoroa kutoka katika majina matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Uzza kutokana na jina la Allah Al-Aziz. Al-Manan, Al-Manata wakachukua Al-Manan, na Al-Ilahu wakachukua neno hili kwa Allah, kwa maana kwa Lata. Naam, taban kwa nini tunakariri hii nukta hii? Kwa sababu yani kuna ile hali ambayo pengine mtu amefahamu lakini bado kuna kwa nini iwe Allah asiitwe jina zaidi ya hilo? Kwani kuna ubaya gani kusema Mwenyezi Mungu God? Kuna ubaya gani? Kwa tunakariri hili kwa sababu tunataka turakiz kwamba hili ni jambo la kiakida, ndugu zangu Waislamu. Akida ya Ahlus Sunna wal Jamaa wamesimamia kwamba majina ya Allah huwezi ukayafanyia ilhad, ukayapotoa, ukamwita jina Allah ambalo lam yusamma nafsa, yeye mwenyewe Allah hakuvita. Hii ni akida. Na hivi tulizungumza katika juma lililopita kitabu kinaitwa Al-Aqida Al-Wasatiyya cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ambao tukaona maelezo mafupi. Sasa leo tunakuja na kitabu kingine cha akida vile vile, na alafu tutamwona ule ule Sheikh Uthaymeen rahimahullah anatoa maelezo ambayo yatakuwa leo ni ya ziada kidogo kuliko yale ya mwanzo aliyosherehesha katika Al-Aqida Al-Wasatiyya. Kitabu hiki cha leo ni Al-Aqidatu As-Safaraniya. Kitabu hiki kwa maana ni kitabu ambacho cha huyu al-Imam As-Safarini. Yeye amezaliwa katika mji wa Nablus, Palestine, na amekufa hapo hapo takriban, kwa mujibu wa biography yake, kama mtu atakuwa na kitabu kama hiki au chapa nyingine yoyote. Bwana huyu katika kuzaliwa kwake yaonekana amezaliwa mwaka Hijiria 1114 na amekufa mwaka 1888 hii Hijiria, kwa maana kwa wastani ameishi kama umri wa miaka 74. Kwa hiyo ni mwanachuoni ambaye ni maarufu na ana muallafat, yani vitabu vingi ametunga. Kwa hiyo miongoni mwa kitabu ambacho ahlul ilm wamelist down, talibul ilm, mwanafunzi ambaye anataka kusafiri na somo la aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa, basi kitabu hiki akipitie, akisome. Na bwana huyu rahimahullah amekitunga kitabu hiki katika mfumo wa shair, mashairi, yani abiyat. Kama mfano vile ukisoma mustalahul hadith, kuna kitabu kinaitwa Al-Manzuma al-Bayquniya, yani al-Imam Bayquni akawa ametunga zile kaida za mustalahul hadith kwa mashairi. Kwa hivyo naye huyu bwana akawa ametunga kitabu hiki cha aqida kwa mfumo wa mashairi. Kwa hiyo miongoni mwa abiyati zake ameziweka, anasema sifatuhu kadhatihi qadima asma'uhu thabitatun adhima. Huu ni ubeti mmoja. Anasema sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala ni kama vile dhati yake qadima, na asma'uhu majina yake ni thabitatun adhima. Mahali shahid hii sehemu ya pili ya ubeti, majina yake kwa maana thabitatun na qa'imatun. Naam, katika sharhe ambayo nilokuwa nayo mimi hapa ya hii aqidatu as-Safariniya ni sharhe ya Sheikh Muhammad bin Saleh Uthaymeen rahimahullah. Kwa hiyo mtu anaweza akarudi katika sharhe hii akapata maelezo ambayo ndiyo tunataka tukusudie kuyafahamisha. Akasema Sheikh ya kwamba ama aliposema asma'uhu thabitatun bimaana annaha haqqun yajibu al-iman biha wa ithbatuha, maana yake ni kwamba majina Allah ni ya haki na inapaswa watu wayaamini na wayathibitishe, thabitatu. Na tamko lake yeye aliposema adhima, yani ihtimaluha ala ahsani sifati wa akmaluha, yani majina yake matukufu, utukufu wake ni kwamba majina ya Allah yamekusanya zile sifa nzuri zote na ni majina yenye ukamilifu. Kwa huu tutasema ni ubeti ambao unamalizia katika ubeti huu. Sasa Sheikh Uthaymeen anasema hivi, wa asmaullah subhanahu, na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake kuna albahthu, yani albahthu fiha min iddati awjah, yani kuna ile hali ya kufanya utafiti, research. Kuna njia nyingi kabisa kabisa, yani tunafaidika mambo mengi katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwa njia ambazo alizokuwa amefanya utafiti na kuzitolea maelezo, nimeona hapa katika kitabu hiki ni njia tano, albahthu alkhamis, yani utafiti aliofanya ni wa aina tano. Akasema alwajhu alawwal, hatutasoma zote, kuna nukta tunazitafuta hapa.
Njia ya kwanza ni kwamba asmaullah subhanahu wa ta'ala, majina ya Allah yote unayoona, kulluha hasana, ni mazuri, falaisa fiha naqsun biwajhin min alwujuhi wala bihali min alahwal. Majina ya Allah kulluha, yote ni mazuri na hakuna mapungufu, hakuna pungufu katika majina ya Allah kwa namna yoyote, whatever the case may be. Yani huwezi ukalipata jina la Allah kwa namna yoyote, na hii limethibitishwa na yeye mwenyewe Allah aliposema walillahi alasmau, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ana majina mengi mazuri mazuri, fad'uuhu biha, basi ombeni kwayo. Wadharu alladhina, waache wale ambao yulhiduna fi asma'ihi, wanapotosha katika majina yake, sayujzauna ma kanu ya'malun. Surat Al-Araf aya nambari 180. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza, majina ya Allah yote mazuri, kulluha hasana, na hakuna naqs, mapungufu ya aina. Kwa hiyo ukiliona jina lolote ambalo lina mapungufu, jue kwamba hilo si jina la Allah. Hata ukiling'ang'aniza maanake sisi hatukusudii kumwita lakini sisi tunakusudia kumtukuza. Madamu kuna mapungufu, hilo jina halilaiki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano, tuchukulie mfano mmoja tunakupenda. Jina la Allah ni zuri, au majina ya Allah yote ni mazuri na hayana mapungufu. Angalieni sasa mapungufu yako wapi katika majina ambayo yalikuwa watu wanakokoteza na kuyang'ang'aniza, lazima hili jiwe jina la Allah. Jina la Allah halina jamu, yani Allah Allah, halina plural, halina wingi. Na ukilikuta jina ambalo lina wingi, yani lina mufrad, lina singular na plural, hilo si jina la Allah. Haya, twende hiyo Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hili ukienda BAKITA, Baraza la Kiswahili Tanzania, kuna somo lao wanaita Kiswahili sanifu. Kuna kitu kinaitwa kwamba somo hili linaingia ndani yake sarafu au sarifu wa maneno. Mwenyezi Mungu ili tunaweza kulichambua sasa, ndio hiyo sasa. Mwe sawa nye sawa di Mungu, kwa utapata vitu viwili, Mwenyezi alafu na nini? Mungu. Tunalitambua hilo. Haya, hili Mwenyezi hasa nini? Wanasema unajua ni mwenye enzi. Sasa kusema mwenye enzi itakuwa virefu jina, kwa hivyo Mwenyezi ndio jina la Mungu, Mwenyezi. Haya, mimi nikisema hivi wenye enzi, mwenye enzi ni huyu mmoja. Sasa nikisema wenye enzi watakuwa ngapi hao? Naam, wengi. Mapungufu haya, jina la Allah haliwezi kuwa na mufrad na jamu. Haya, nikisema kienye enzi kidogo. Haya, tunakuja wewe Mungu, tunasema Mwenyezi Mungu, sasa miungu. Mbona sio tatizo hilo? Wewe unakusudia kwamba mimi ndio jina hilo? Hapana, mbona Mungu lina plural, miungu. Na ukisema vile vile kwamba kiungu, yani kadogo kadogo hivi. Kwa majina ya Allah yote ni mazuri, la nafsu fiha. Hukuti jina la Allah ndani yake linakuwa katika hali ya mtobe mnobe kiasi hicho. Kwa hiyo sisi tunasema tunatetea msimamo wetu ya kwamba kwa mujibu wa akida ya-Sunna wal Jamaa, Mwenyezi Mungu si jina lake linastahili kuitwa, aitwe tu Allah Allah basi. Ukimwita Mwenyezi Mungu ina maana umefanya ilhad, umelipotoa jina lake, hakumuita yeye mwenyewe. Hii ni utafiti wa kwanza. Ama utafiti wa pili, anasema Sheikh Uthaymeen rahimahullah, asmaullah mutadhammanatun li sifatihi, kwamba majina Allah yamejaribu kukusanya ndani yake sifa. Fakullu ismin min asma'illah mutadhammanu li sifatin min sifatihi au aktharu bihasbi anwa'i dalala, ni kwamba majina Allah kila jina lina ndani yake lina sifa. Na inawezekana saa nyingine jina moja likawa lina sifa zaidi ya moja. Akatoa mfano hapa, anasema mfano, na kupiga mfano mfano jina hili la Ar-Rahman, mutadhammanu lirahma, kwamba jina hili lina sifa na sifa yake ni rahma. Al-Khaliq, kwamba yeye ni muumba, mutadhammanu lilkhalq. Almuhimu muumbaji, yaonyesha kwamba majina Allah yote yana sifa. Kwa majina ambayo yalikuwa si Allah yanakuwa hayana sifa ndani yake. Ama bahthi ya tatu, akaeleza kwamba Afwan, albahthu thalith tutaiacha, tairuka. Albahthu rabi', hal asma'ullah mahsura biadadin muayyan? Je, majina Allah subhanahu wa ta'ala yamefungika kwa idadi maalum au yamekuwa maalum au la? Kwa nini? Kwa sababu kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye, inna lillahi 99 isman man ahsaha dakhala aljanna. Allah ana majina 99, mwenye kuyahifadhi aingia peponi. Je, majina Allah ni mahsura, yani yamekuwa yamefungika katika idadi maalum hii? Sheikh Uthaymeen rahimahullah akasema la, hapana, majina Allah sio 99, laysat mahsura. Na hali hii kutokana na hadithi ambayo akhraja Imam Ahmad, hadithi mashuhuri ya Abdullah bin Mas'ud katika dua yake ya al-gham wal-ham, yani mmoja anasema katika dua za kutawassul kwamba mtu anapokuwa na matatizo na shida, basi akiomba dua hii, basi dua yake inakuwa ni mustajab. Kwa hiyo Abdullah bin Mas'ud rawi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisikikana akisema, au Mtume alimsikia mtu akisema dua hii, as'aluka bikulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak au anzaltahu fi kitabik au allamtahu ahadan min khalqik au ista'tharta bihi fi ilmi alghaibi indak an taj'ala alquran alazima rabi'a qalbi wa nura sadri ila akhir alhadith. Maana yake ni kwamba Allah, nakuomba wewe kwa kila jina ambalo wewe mwenyewe umejiita, huwa laka sammaita, yani umejiita mwenyewe, basi nakuomba Allah kwa jina hilo, nafsi yako, au anzaltahu fi kitabika, au kwa jina ambalo umeliteremsha katika kitabu chako, au allamtahu ahada min khalqik, au kwa jina ambalo umemfundisha yoyote katika viumbe vyako ukamwambia kwamba hili ni jina langu, au sta'tharta bihi fi ilmi alghaib indaka, mahalu shahid, au majina ambayo wewe unayajua mwenyewe katika elimu ya ghaib, istathar, yani kwa maana kuna vitu mtu anaweza akaviexpose, lakini kuna vingine anavijua mwenyewe tu basi. Kama watu wanapokwenda katika baadhi ya viwanja vya ndege wanaambiwa wa declare nini, wa declare dola alizokuwa nazo pale, si na nini. Kwa hivyo ana dola katika mfuko wake dola 20,000 kaziandika pale, lakini kumbe ana dola 100,000. Sasa hizi 80,000 wazijua wewe mwenyewe, lakini pale watu wa airport hawazijui. Kwa hivyo kuna majina ambayo Allah istahfadhka bihi fi ilmi al-ghaibi indak, yani Allah unayajua wewe mwenyewe tu katika elimu ya ghaibu. Hapa ndipo ambapo panapo ushahidi ya kwamba majina ya Allah yako zaidi ya 99 na sio yale tu ambayo tunajua sisi. Ndio maana shaka akasema fashahidu qawluhu au istahfadhta bi fil ilmi al-ghaib indak, wa hadha yadullu, na hili laonesha ala anna min asma'illah masta'thara Allah bihi, yani ayajua yeye mwenyewe tu, wa masta'thara Allah bihi fala yumkin alwusul ilayhi, kwa sisi tunakuwa hatuwezi kuyafikia. Naam, albahthu alkhamis, utafiti mwingine aliofanya Sheikh Uthaymeen anatupa faida, hal yusamma biha ghairu, je, jina la Allah au majina ya Allah anaweza akaitwa mtu mwingine? Kwamba jina la Allah si yeye peke yake, alafu kuna mtu aitwe jina hilo. Anasema Sheikh Uthaymeen anna min asma'illah ma la yusamma bi ghairi, ama jina la Allah hakuna mtu ambaye aitwe jina hilo, haiwezekani kabisa kabisa. Mithlu Allah la yumkin tusamia adam bihadha al-ism, ni kwamba impossible, yani haiwezekani kabisa kumwita mtu yoyote katika kwa jina hili. Ikawa mtu amemwandikisha mtoto wake Rita mahala palipoandikishwa wazazi na wazazi sasa vipo, jina lako nani? Akaandika mtu Allah nani, Juma Makoba. Allah hili jina bwana, haiwezekani. Hili ni jina ambalo linabakia pale pale, ni jina la Allah, apewi mtu mwingine. Kisha katika ubeti mwingine anasema al-Imam As-Safarini kwamba lakinaha fil haqqi tawqifiyya lana bidha adilla wafia. Na majina ya Allah ni tawqifia. Tawqifia kwa maana ni majina ambayo yalikuwa yako vile vile, hawezi yakanyambulika, hawezi yakabadilishwa, yanabakia katika hali ile ile. Anasema Sheikh Uthaymeen ya kwamba aliposema tawqifia ay mawqufatun ala wurudi shar'i biha, yani ni majina ambayo yanasimamia pale pale kama ilivyonukuliwa kisheria. Wa tawqifi huwa alladhi yatawaqafu ithbatuhu au nafyuhu ala qawli ash-sha'r. Almuhim ni kwamba majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni tawqifia, na katika tawqifia hii akaeleza Sheikh ya kwamba la yajuzu lana an nusammi Allah bima lam yusamma bihi nafsuhu. Yani anasema ni kwamba majina ya Allah ni tawqifia, kwa hivyo haitufasii sisi kumwita Allah kwa majina ambayo yeye mwenyewe hakujiita. Tawqifia, jina lolote ambalo hakujiita yeye mwenyewe basi haipasi jina mtu mwingine, yani kwa maana ukamwita Allah kwa jina hilo. Na baadhi ya maulama, baadhi ulama yaqul inna al-asma laysa tawqifia bal hiya qiyasia. Wengine wanasema hapana, unaweza Allah ukamwita kwa majina mengine zaidi ya yale aliyojiita, lakini Sheikh anasema wasahihun annaha tawqifia, yani yake ni vile vile basi jina la Allah hili hili Allah Allah, basi habari zinakisha. Hakuna tena suala la God, hakuna suala si Mwenyezi Mungu, hakuna suala si la nani, hakuna hii Allah Allah. Hii ndio maana tawqifia. Na anasema wadalilu dhalika min al-athari wan-nadhar, na dalili ya hayo kuna dalili za kiakili na kuna dalili za yani kwa maana ya an-nusus. An-nusus ni pale ambapo Allah aliposema katika sura Al-A'raf aya namba 33, kul innama harrama rabbi al-fawahish ma dhahara minha wa ma batana wal-ithma wal-baghy bighayri al-haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun. Anasema Sheikh Uthaymeen ya kwamba nyinyi mmeharamishiwa msizungumze, msiseme lolote ya Allah kwa lile ambalo hamlijui. Kwa hivyo unaposema jina la Allah unapomwita kwa jina jingine, ina maana umemzulia Allah, yani umemsemea Allah mambo ambayo yalikuwa huyajui. Hii min alqawli bila ilmi fayakunu haraman, kwa hiyo inakuwa ni haram ukasema Mwenyezi Mungu, kwa sababu umezungumza kitu ambacho hukijui kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba Allah akasema wala takfu ma laysa laka bihi ilm inna sam'a wal basara ila akhir al-aya, katika aya namba 36 ya sura Isra. Ama kiakili, anasema kiakili kwamba jina la Allah yani Allah hawezi akaitwa majina mengine ambayo yeye mwenyewe hakujiita. Msikilizeni Sheikh Uthaymeen anasema hivi, falianna isma al-musamma la yakunu illa bima wada'ahu li nafsi, jina la yoyote ambaye jina hilo aitwa nalo mtu basi haiwezekani isipokuwa yule yule ameliandikisha mwenyewe au amejiita mwenyewe katika hali ambayo ilikuwa mtu lazima kwamba jina hili ndilo aliloliandikisha au anaitwa mwenyewe. Wa idha kana an-nas, itakapokuwa watu ya'duna bil'udwani an yusamma al-insana bima lam yusamma bihi nafsuhu au bima lam yusammahu bihi abuhu bal samma bihi abuhu fa inna kaunu dhalika udwanan fi haqqi al-khaliq min babi aula mumana. Maana yake Sheikh Uthaymeen anasema ikiwa inatokea hali ya uadui, ikiwa mtu utampa jina au utamwita jina ambalo yeye mwenyewe hakujiita au hakuitwa na baba yake, mtu anakasirika, bwana, jina hilo sitaki hilo jina hilo, mimi si jina langu hilo, chuki chuki zinakuja. Sasa mimi nasema haya, ikiwa nyie kwa nyie binadamu ukimwita mtu jina ambalo yeye mwenyewe hajajiita, hajaitwa na baba yake, anakasirika na anakadhibika. Je, Allah mfikiria, je Allah, yani Allah ndio jina lake Allah, halafu wewe unaita Mwenyezi Mungu, wewe fikiriaje? Jina lako Muhammad tunakuita Edi, lakini bwana mimi si Edi bwana, Mudi bwana, mimi si Mudi bwana, mimi Muhammad. Nasoro Cholo, bwana mimi sitakuwa tena hivi bwana, mimi jina hilo. Sasa angalieni nyie kwa nyie, je Allah sasa mnaenda kumpachikia majina ambayo mnajua kasira zake. Kwa hiyo watu waendelee tu, maana yake unajua hatusudi ubaya, kuna ubaya gani? Hamjui mwenye kwa maana Allah anapokasirika. Na alafu kuna nukta moja ambayo nilikuwa vile Islam. Nukta hii kumbe bwana, mazoea pasipo na kuyang'ang'aniza kuyaacha, basi huwezi kuacha. Kama mfano vile mtoto ikifika miaka 2 aachishwe ziwa. Kama mama mtu hakuwa na moyo mgumu, litafika toto miaka 4 linaenda KG1, labda linanyonya kidogo, lazima ikinyonywa pilipili kidogo, awacha subiri. Sasa hivi ndivyo ilivyo ulimi huu, kama hukuuzoesha basi kila siku utabakia Mwenyezi Mungu bwana, Mwenyezi Mungu atanilipia. Lazima ung'ang'anize ulimi, Allah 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 Allah, basi mpaka mwisho unazoea, mpaka mwisho unazoea. Ukiendekeza na vile vile utabakia Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu, lakini sikusudija. Ni kwamba ung'ang'aniza ulimi uelekee katika Allah Allah, ndipo utakuweza. Na tulikuwa mfano ya juma iliyopita, hata watu wa tablighi nao watu waliotoka Pakistan, Peshawar, India, si wapi huko nani, Bangladesh, wakija hapa hivyo hivyo, namaz karenge, Allah Allah, namaz karenge, Allah Allah. Kwani hawezi kusema kwa Kihindi wale? Kwa hiyo na wewe ujizoeze hivyo Allah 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 mpaka uweze katika nafsi yako kwamba hili ndilo jina la nani? La Allah. Na akasema Faida nyingine ni kwamba majina ya Allah lillahi al-asmaul husna ambayo tayari tushaiangalia katika jina, yani katika pale mara mwanzo. Almuhim, la yajuzu an tusammi Allah bima lam yusamma bihi nafsi, haijuzu yani Allah kumwita jina ambalo hakujiita yeye mwenyewe. Hii ilikuwa ni faida. Tunarudi katika darasa letu. Afara'aytum allata wal uzza wa manata thalithata al-ukhra alakum dhakaru wa lahu al-untha, hivyo nyinyi ndio na watoto wa kiume, walahu, naye Allah ndio al-untha, anao watoto wa kike. Alakum dhakaru, hivyo nyinyi lakum, hivyo nyinyi ndio dhakaru, mna watoto wa kiume, walahu, naye Allah al-untha ndio ana watoto wa kike. Tilka idhan qismatun dhiza, basi huo tilka huo idhan, kwa hiyo qismatun ni mgawanyo, dhiza bimaana jaira dhalima, ni mgawanyo wa dhulma. Dhiza bimaana dhalima ni mgawanyo ambao ulikuwa ni wa dhulma, ni mgawanyo uliokuwa jaira wa dhulma. Ikiwa mnagawanya hivyo, nyie mnajichukulia watoto wanaume na Allah mnamfanya ana watoto wa kike, basi huo ni mgawanyo wa dhulma. Tilka huo idhan qismatun, basi ni mgawanyo qismatun dhiza, mgawanyo wa dhulma. Alakum dhakaru, hivyo nyie ndio mna watoto wanaume, walahul untha, na yeye Mola wenu ana watoto wa kike. Tilka idhan qismatun, basi huo ni mgawanyo dhiza wa dhulma. Aya hii inakusudia kufahamisha ya kwamba washirikina wao walikuwa wakitakidi ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana watoto na watoto hawa wana jinsi ya kike na si wengine isipokuwa ni malaika, kama vile aya mbele tutakuja kusoma, tutakuja kutoa maelezo mengine. Anasema Allah, innal ladhina la yu'minuna bil akhirati la yusammuna al malaikata tasmiyata al untha, kwamba wasiamini akhira. Aya nambari 27 hii, wanawapa malaika majina ya kike kwamba wao ni watoto wa Allah wa kike. Maelezo mengine mafupi ameeleza Al-Hafiz Al-Imam Ibn Kathir katika sura Az-Zukhruf. Kuna aya mbili hapa ambazo zitatupa ufafanuzi. Sura Az-Zukhruf aya nambari 16 na 17. Allah anasema amittakhadha mimma yakhluqu banati wa asfakum bil madina wa idha bushira ahaduhum bima daraba lirrahmani mathalan dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala amittakhadha mimma yakhluq, hivyo yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa vile alivyoviumba viumbe ndio amejifanyia nini watoto wa kike banati, wa asfakum, na nyinyi akakuchagulieni bilbanina, watoto wa kiume. Hivyo kweli naandika akilini kwamba yeye Allah akawa amejichagulia watoto wake ni wa kike na nyinyi akakwambia nanyi watoto wenu wote watakuwa ni wanaume. Sasa aya inakuja hivi, inasema hivi, wa idha bushira ahaduhum, atakapotoa habari mmoja wao bima daraba lirahmani mathala, kwa lile ambalo Allah amempigia mfano. Lipi? Kwamba Allah ana watoto wa kike ambao ni malaika. Dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, uso wake unasawijika, unapiga weusi na huku anahuzunika. Mbona hivyo wewe? Mbona hivyo? Ah bwana, nimepata mtoto wa kike. Ndio hivyo eh? Kwa hiyo inakuwa katika hali kwamba yeye mtoto wa kike amchukia wala hataki kumuona. Halafu iweje kwamba Allah awe na watoto wa kike? Yeye hataki mtu. Lakini Allah ala. Sasa hili ndilo Allah anasema huu utakuwa ni mgawanyo wa dhulma. Tilka idhan qismatun dhiza. Hivyo nyinyi mnapendelea watoto wa kiume na watoto wa kike mnamsukumizia Allah, hamtaki hata kuwaona. Hamuoni kama mjafanya uadilifu. Anasema Ibn Kathir kwamba ai idha bushira ahadun haula'i bima ja'alu Allah min albanat yanaf min dhalika ghayat al-anfas, na anakuwa ni mtu ambaye wayatawara anil qaum, anajificha mbele za watu asionekane. Kwa hivyo hii Allah anasema hiyo ni jambo ambalo hali like. Nyie hamwapendi watoto wa kike, lakini mnamsukumizia Allah ati ana watoto wa kike. Anasema alakumudhaqa, hivyo nyinyi ndio mna watoto wanaume, walahu, na yeye Allah ana nini? Al-unsa, ana watoto wa kike. Tilka huo idhan qismatun, ni mgawanyo ambao ulikuwa wa dhulma dhiza. Anarudi tena Allah subhanahu wa ta'ala katika wale masanamu, anasema in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan in yattabi'una illa dhanna wa ma tahwa al-anfus. Anasema hayakuwa haya majina hayo ya Lata na Uzza na Manata, in hiya, Hayakuwa majina hayo ya miungu hiyo isipokuwa illa asma'un, isipokuwa ni majina ambayo samaitumuha, mliowaita nyinyi, antum nyinyi, wa abaukum, na baba zenu. Samaitumuha ni majina mliowapa, mliowaita, antum nyinyi, wa abaukum, na baba zenu. Ma anzala Allahu biha, Allah hakuteremsha juu ya hayo, min sultanin hujja, dalili wala burhani. In hiya, hayakuwa majina Lata na Uzza, illa asma'u, isipokuwa ni majina samaitumuha, mliowapa nyinyi. Mmetengeneza sanamu alafu tulipe jina gani? Lata. Tulipe jina gani? Manata. Samaitumuha ni majina mliowaita we antum nyinyi, wa abaukum, na baba zenu. Hakuteremsha Allah, ma anzala Allah, ma anzala Allah, yani Allah hakuteremsha biha, kwa hayo majina hayo, hoja, sultan bimaana hujja. In yattabi'una, hawafuati, hawana wanachokifuata, illa dhanna, isipokuwa dhanna. Wama tahwa al-anfus, na yale ambayo zinayoyapenda nafsi zao. Yani nafsi kuna mambo inayapenda, basi nafsi inapenda jambo lile inalifuata. Anasema Allah, in yattabi'una, na hawafuati, illa dhanna, isipokuwa wanafuata dhanna. Wama tahwi al-anfus, na wanafuata yale mambo ambayo nafsi tahwi, yani nafsi inapenda jambo fulani, kwa nafsi huwa inalielekea kwa sababu tayari amekuwa interested nalo. In yattabi'una, hawafuati illa dhanna, isipokuwa dhanna, ambayo aya mbele tutakuja kusoma vile vile neno hili limekadiriwa, in yattabi'una illa dhanna wa inna dhanna la yughni min alhaqqi shay'a. Tutakuja kuelezea aya mbele. Walaqad jaahum, na kwa hakika umewafikia, min rabbihim, kutoka kwa Mola wao, alhuda, uongofu. Walaqad jaahum, na kwa hakika umewafikia wao, min rabbihim, kutoka kwa Mola wao umewafikia nini? Alhuda, uongofu. Na kwamba uongofu umeshafikia, lakini bado still watu wanafuata dhana, adhania tu, kila kitu anadhania tu. Kwani kuna ubaya gani? Adhania tu. Hii watu wengi sana katika baadhi hayo, wama yattabi'u aktharuhum illa dhanna, ni kwamba wengi wa watu wanafuata dhana tu. Mimi nadhania nani, sijui, sikusoma sana elimu ya dini, yani dini inavyodhalilishwa hivi. Yani kwenye dini mtu anasimama akamia sikusoma, lakini nadhania hii bana haifai. Wengi tuko wengi, 99%. Mimi nadhania bana sijui, lakini nadhania mimi unajua sikusoma mimi, lakini akili yangu unaona sasa hivi. Sasa wengi ndivyo tulivyo kwamba tunafuata dhana na yale ambayo nafsi zetu yapendezwa nayo. Wama in yattabi'una illa dhanna wama tahwa al-anfus wa laqad ja'ahum, na bila shaka umewajia min rabbihim, kutoka kwa Mola wao, alhuda, uongofu. Aya nambari 24. Aya hii inaungana nambari 25. Allah anasema am lilinsani ma tamanna falillahi al-akhiratu wal-ula. Am lilinsani, je, mwanadamu anaweza kupata ma tamanna, kila anachotamani? Swala hilo. Am, yani aya hii imeanza na herufi ya al-istifham. Am, je, lilinsan, yani mwanadamu aweza kupata ma tamanna, yani kila anachotamani. Jibu linakuja hapo mbele. Aya inafuatia falillahu al-akhirah wal-ula. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba akhira ni yake Allah, wal-ula bi maana dunia, na dunia ni yake Allah. Hilo ni jibu lake, kwamba dunia hii ni ya Allah na akhera ni yake Allah. Je, mwanadamu hivyo anaweza kukipata kila anachokitamani? Dunia ni ya Allah na akhera ni ya Allah. Naam, mumana. Hebu tumsikilizeni Ibn Kathir rahimahullah ameifasiri vipi aya hizi mbili ambazo zote zinakuwa zaambatana kwa sababu moja jibu moja, moja swala moja jibu. Anasema hivi, ai maana yake ilipokuja am lil insan, je, mwanadamu anaweza kupata matamanna, kila anachotamani? Ai laisa kullun, si kila man tamanna khairan hasala lahu, si kila mwenye kutamani khairi aipata khairi hiyo. Hata serious, yani si kila mwenye kutamani khairi aipata khairi hiyo. Akatoa mfano kama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema hiyo pepo laisa biamaniyikum wala amaniya ahli alkitab, kwamba pepo haipatikani kwa matamanio yenu wala kwa matamanio ya nani? Ya ahli alkitab. Pepo hiyo, angalia, hakuna kitu kikubwa chenye kitukufu kama pepo. Lakini vile vile kwamba kutamani tu, watamani pepo sio kwa maana utaipata. Kwa hiyo si kila ambaye mtu atamani kitu basi anakipata tena cha kheri. Dunia ni Allah na akhera ni Allah. Akasema Sheikh al-Imam Ibn Kathir anasema ma kullu man za'ama, si kila anayedai annahu muhtadi, kwamba yeye ameongoka, yakunu kama qal, awa kama vile anavyosema kwamba mimi nishaongoka bwana, mimi mambo yangu shwari. Si hivyo hivyo. Na akasema vile vile ni kwamba wala kullu man wadda shay'an yahsulu lahu, wala si kila yule ambaye mwenye kukipenda kitu akawa anakipata kitu kile amekipenda. Ni kweli. Sasa kwa nini? Ndio, kwa sababu akhera ni ya Allah na dunia ni ya Allah. Kwa hivyo haiwezekani mwanadamu kwamba kila anachokitamani hata kama jambo la kheri alipate. Hapana, masala ambayo yanaambatana na qadar. Na ndio maana Allah akasema falillahi al-akhiratu wal-ula, maana yake ni kwamba innamal amru kullu lillah, yani mambo yote yako mikononi mwa Allah, maliku dunya wal akhirah, yeye ndiyo mfalme wa dunia na akhira, wal mutasarrifu fi dunya wal akhirah, ndio mwenye kuendesha mambo ya dunia na akhira. Kwa maana hiyo basi, fa huwa alladhi ma shaa kana wa ma lam yasha lam yakun, lile atakalo yeye ndilo huwa na asilotaka haliwi. Wewe unapotaka mpaka atake nani? Allah. Unapotamani kitu si kwamba ukipate mpaka Allah atietiki kwamba kitu ukipate. Kwa hivyo aya hizi ndugu zangu Waislamu zinawarudisha watu katika akida. Akida ilipoingia tu kwamba ma shaa kana wa ma lam yasha lam yakun, hii ni akida, na akida hii iko katika kitengo cha qadar. Si kila mtu anatamani tu hapana. Am lil insani ma tamanna, hivyo basi mwanadamu basi kila anachokitamani tu itakuwa tena dunia iwanja fujo fujo kabisa. Kuna mtu atatamani yeye watu wote wakipita, kwa maana akipita yeye wainamishe migongo yao, wapite juu ya migongo. Binadamu tulivyo hivyo. Kuna mwingine atatamani mtaa huu wa Morogoro wote wote uwe wake yeye, yani kuanzia namba 1, kama nyumba kuna namba 20 basi zote ziwe zake yeye. Mwingine atatamani almuhimu basi itakuwa fujo, kila basi anatamani kitu mtu apate, haiwezekani. Kuna suala la mashiatillah, mpaka Allah apende. Na hata kama jambo la khair kama alivyosema Ibn Kathir, anasema laisa kullu man tamana khairan, haiwezekani kwamba mambo haya yanajiri sana katika mambo haya ya kheri ya ndoa. Mtu kamuona binti kamtamani, hali halali haogi hali ni bwana yule, ndio jambo la kheri, lakini sio kwamba basi umetamani ndio upewe tu. Alafu ana dini bwana, maana Mtume anasema fatwa bizati dini, basi ndio huyo huyo. Si kila unatamani basi tena basi umetamani mwanamke fulani na mwanamke vile anataka tamani au lewe na mume fulani, lakini kuna watu watamani waolewe na matajiri tamani, lakini si kila mwenye kutamani kitu apata kabisa. Wengine watamani watoto, wameshaoa, atamani mtu mtoto, mtoto jambo la kheri. Na wengine watamani mali vile vile, bwana anatamani mtu awe na mali. Na hapa kama tutafanya uhakiki kwamba tutatayarisha fomu za siri, kila mtu ajaze anachotamani. Bwana utakuwa vurugu hapa. Mwandika mwenyewe hapa unatamani nini, usimuoneshe mtu vurugu kweli kweli. Mimi natamani, mimi natamani. Sasa yote ndio upewe. Am lil insani ma tamanna, hivyo mwanadamu anaweza kupata kila anachotamani? Impossible, haiwezekani, haiwezekani kabisa. List down wewe mpaka ulipokuwa katika akili hiyo sasa umetamani mangapi na umeyapata mangapi? Hebu jiulize mwenyewe. Naam. Am lil insan ma tamanna, hivyo je, kila mwanadamu aweza kupata ma tamanna, kila anachokitamani? Falillahi al-akhiratu wal-ula, yani kwa maana akhira ni yake yeye Allah, na vile vile al-ula ya kusudiwa kwa maana dunia ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Ibn Kathir, huwa alladhi, yeye ambaye ma shaa kana, atakalo huwa, wama lam yasha lam yakun, na asilotaka aliwi. Kwa inaonekana kwamba hili ni suala la akida, na tutaelezea kidogo hapa kwa mujibu wa akidatu at-Tahawiyya ambayo imefanya taaliq na Sheikh Al-Allama Al-Muhaddith Muhammad Nasir bin Albani rahimahullah. Katika miongoni mwa mambo ya akida ni mtu aamini ya kwamba fa inna Allah ta'ala ta'a al-ilma al-qadar an anamihi wa nahahum an maramihi Kama qala ta'ala la yus'al amma yaf'al wa hum yus'alun. Hii ni aqidatu tahawiyya. Lakini kuna maneno hapa ambayo mahali shahidi ya darasa letu. Waqala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala katika Majmu' al-Fatawa anasema ya kwamba al-imanu bil qadar ala darajatayn, yani kuamini qadar kuna yani kuna two steps, first step, second step. Anasema kullu darajatin tatadhamman shay'ain, na kila step ndani yake kuna aina mbili, bimaana kama kwamba kuna hatua nne za kuamini qadar, yani moja ndani yake kuna mbili, bimaana kama ni a two in one. Fadarajatu alula, ama daraja ya kwanza, sehemu ya kwanza ya kwamba mtu mpaka aambiwa kwamba ameiamini qadar ni al-imanu bi anna Allah ta'ala alima mal khalqu amiluna biilmihi alqadim alladhi huwa mawsufun bihi azal. Uamini hivi, ukisikia kwamba mtu bwana kaamini qadar, yule anaamini qadar, Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema hapana, mpaka apitie hatua hii stage ipi? Aamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mjuzi, yani alima, amekwisha kujua bimal khalq amiluna, yale mambo ambayo watakuja kuyatenda wanadamu, yani viumbe yote. Kwa hiyo hii yaambiwa kwamba tayari umeamini qadar. Wa alima jamia ahwalahum, na Allah tayari ameshakujua hali za watu, mina at-ta'ati wal ma'asi wal arzaq wal ajal. Hii aina ya kwanza, uamini hivi Allah mambo yote ambayo sisi tunafanya sasa hivi katika elimu yake azal alishakuyajua kabisa kabisa. Kwa hiyo ukijikwaa, hii ni qadar. Kwa nini? Allah alishajua zamani kwa mimi nitajikwaa. No? Kwa hiyo hii ni stage ya kwanza. Na akastadili Sheikh Islam katika hadithi ambayo ameitoa Al-Albani rahimahullah katika Silsila Sahiha, hadithi nambari 133, hadithi Abdullah bin Abbas. Hadithi refu lakini imekuja katika sigha kwa ufupi ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, Bwana Mtume sallallahu amesema fa awwalu ma khalaqa Allahu al-qalam, kitu cha kwanza Allah alichokiumba ni kalamu. Fa awwal kwanza kabisa ameiumba kalamu. Qala lahu, akaiambia kalamu, iktub, andika. Qal, kalamu ikasema maktub, yani niandike nini? Qal, ay ma aktub, niandike nini? Qal, Allah akasema kuiambia kalamu, iktub ma huwa kainun ila yaumi alqiyama, yaandike yale yote yatakayotuka mpaka siku ya kiyama. Angalia, hujaumba wewe, haijaumba mbingu, haijaumba chochote. Cha mwanzo kuumbwa ni nini? Ni kalamu. Yaandike yote yatakayo kutokea siku ya kiyama, mpaka siku ya kiyama. Na fama asaba al-insan, yale yote ambayo mwanadamu atayapata, aliyeyapata, lam yakun liyukhti'ahu, ni kwamba haikuwa ayakose jambo lolote. Ikiwa umelipata basi naam, ili jambo hilo tangu enzi ilikuwa jambo hilo silikose. Na wama akhtaahu, na yale yote mwanadamu ayakosa, lam yakun liyusibahu, ilikuwa lam yakun, kwamba yeye asilipate jambo lile, asiyapate yale. Hii ndio akida. Jaffat al-aqlam wa tuwiyat as-suhuf, kalamu zimeshakauka na karatasi zimeshakunjwa. Kwa maana hii yaonesha kwamba kitu chochote unachokipata basi naam, iliandikiwa ukipate, na ukikikosa basi naam, hukuandikiwa ukipate. Kwa bila kwa maana ukikipata basi hukuandikiwa ukikose. Hii ndio akida. Kwa mantiki hii kwamba unapotamani jambo si lazima ulipate mpaka Allah mwenyewe kwamba jambo lile tayari ameshalikadiria. Na hatua ya pili katika daraja ya pili, wa daraja thani, amesema Ibn Taymiyyah rahimahullah, fa huwa mashi'atillah, ni yale matashi ya Allah, yani jambo mpaka Allah atake yeye. Wama tashauna illa an yasha Allah. Kwa hiyo pale ikawa am lil insan ma tamanna, je, hivyo mwanadamu aweza kupata kila anachokitaka anachokitamani? Kumbe katika masala ya aqida ni kwamba jambo lolote lazima mpaka Allah atake yeye. Wa qudratihi, wa qudratuhu, na uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala shamila, umeenea kila kitu. Wa huwa al-iman, nako ni kuamini bi anna ma shaa Allahu kan wa ma lam yasha lam yakun. Ndio ile kauli ya nani, ya Ibn Kathir katika tafsiri yake, kwamba uamini jambo lolote ambalo Allah yeye ataka ndilo huwa na asilotaka Hali hii ni akida katika masala ya qadar. Kwa maana hiyo mtu akielewa hivi anakuwa mara nyingi anapunguza zile stress, anapunguza ule msongo wa mawazo. Kwa nini nimekosa? Sasa unajua am lil insani ma tamanna falillahi al-akhiratu wal ula. Hakuna haja ya kusikitika sana kujenga huzuni, na huzuni za mara nyingi mtu anazitengeneza. Unawaza wewe uliwakosa wewe, unaanza tangu ujana wako, mwanamke yule uliomkosa yule ilikuwa ni moyo yule la kwanza ile, alafu ndiko mimi mpaka nishafika mpaka boda Uturuki, niingie tu pale Greece na hivi na hivi na hivi na hivi, ningekuwa simeni sasa hivi la pili. Basi itakuwa wewe unawaza tu biashara ile nilikosa ile. Hata hizi stress zinakuja kwa mtu hana akida kwamba masha Allah kana wama lam yasha, na sio taka Allah lam yakun hayahu. Ndio hii ndio lengo la aya hii, am lil insani ma tamanna. Hivyo je, mwanadamu aweza kuyapata kwa kila analolitamani? Falilahu al-akhiratu wal-ula, yani akhira ni yake mwenyewe Allah, wal-ula bimaana ad-dunya, dunia vile vile ni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, tutasimamia hapa katika aya hii nambari 25. Tutaendelea inshallah juma lijalo kuanzia aya nambari 26. Aqulu hadha wastaghfirullah li wa lakum. Na imekuja maswala hapa, lakini maswala yenyewe maswala ambayo yani yashajibiwa, yani ukisikiliza yale maelezo tayari yameshajibiwa. Mfano kuna moja hili, je, ninaweza kumwita mwanangu? Kuna hili jingine nasema, je, Allah nikimwita kwa jina la Mola inafaa? Nikimwita kwa jina la Mola, inaonekana huyu msikilizaji muulizaji yani hakuwa makini katika ule ufahamu wa lile somo lenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala ni Allah, jina lake hilo ni tauqifia, yani huwezi kumwita jina jingine. Kwa hiyo ukisema Mola ndo yale yale Mwenyezi Mungu, ndio ukasema huyu hakufahamu hili somo. Yaani ukisema Mola wangu ndio umemwita kweli Allah au hamjafahamu? Labda kwa Kiarabu ukisema hivi ilahi, ilahi, naam, hii hapa ilahi yakusudia ni kwamba ndio huyo huyo Allah. Lakini ukisema Mola wangu, ewe Mola, basi bado haijawa kwa maana ya kufitisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na sigha ya ilahi ukiliangalia neno hili linamaanisha ya kwamba ni Allah subhanahu wa ta'ala. Aya nyingi katika Qur'ani zikaja zikawa zimelenga kwamba ilahuna, kwamba sisi Mola wetu. Kwa hiyo maana hii Mola wetu haimaanishi kwamba Mola ndio jina lake, lakini ile ile kwamba ilahi ndio inabakia, ina stand badala ya kusema Mola. Kwa kifupi naweza nikasema kwamba mtu ajaribu kusema ilahi, Mola wangu, badala ya kusema yani ilahi, yani tafsiri inakuja Mola wangu, badala ya kusema Mola wangu aseme nini? Ilahi. Yani kama mfano kusema Allah, iondoe Mwenyezi Mungu sema Allah, na iondoe hii yani Mola sema ilahu. Hili litakuwa linakuwa lina maana sawa. Nafikiri itakuwa somo hili limefahamika katika mazingira hayo. Naam, kuna suala jingine? Naam, tunaanza kulia kwanza. Afwan. Aha, kulia. Hamna swala. Haya, katikati. Naam, Sheikh. Aha. Nakosea sana kabisa. Kwa sababu huwezi kumfundisha mtu kitu ambacho kilichokuwa si sahihi. Yaani unataka muelekee mtu katika usahihi, lakini unampa material ambayo si sahihi. Na kwa maana hii, kwa faida, hairuhusiwi kuwalingania wasiokuwa Waislamu waje katika Uislamu kwa kutumia zaidi ya Qur'ani al-Karim. Sawa? Yaani kwamba si unataka jioni awe Muislamu. Sasa hairuhusiwi kwamba ati nitumie Biblia yake ili nimuite katika Uislamu. Hizi hizi aya za Qur'an ndizo uzitumie hizi hizi zile ambazo zitamleta katika nini? Islam. Kwa hiyo haya mambo unaona si kina Mazinde, si kina nani, si kina nani, Wametumia yani ile njia ya kuwaita watu katika Uislamu, njia iliyokuwa ni ya batil. Nasema ni methodology. Ni methodology, ni completely, yani moja kwa moja imekuwa ni haifai. Ingawaje wanaingia wengi, mpe huyo, lakini kimsingi ya kisheria haikubaliki kumwita Mkristo katika njia iliyokuwa si ya Qur'ani. Kwa hiyo sisi tutakujibu nafikiri. Naam. Katikati kama hakuna tumpe imamu wetu hapa. Naam, tafadhali. Liko nje ya darasa. Nakuruhusu, lakini kwanza je, kuna mtu ambaye ana swala ndani ya darasa? Naam. Naam, swala zuri, swala la kifikihi kwamba kuna mpaka amepita mbele ya imamu. Kuna maana imamu yeye ndio sutra ya watu wote msikiti mzima. Napenda kukujibu ya kwamba kinachojiri katika masala ya imam anapokuwa mbele anaswalisha, basi ajitahidi kwa kadri anavyoweza kisipite kitu mbele yake, kama ilivyokuja katika baadhi ya riwaya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuswali na akawa asogea mbele asogea mbele mpaka akawa ameambatana na ukuta, yani tumbo lake liko. Kumbe kulikuwa kuna mbuzi ataka kupita kwa mbuzi akapita nyuma. Sawa, kwa kuonesha kwamba unajitahidi ya kwamba imam basi kisipite kitu. Kwa sasa wewe ilikuwa labda unamwona paka anakuja kwa naye unasogea unasonga ili apite nyuma yako. Si umenipata mpaka hapo? Basi jibu limeisha. Au unauliza manake usahihi wa sala na nini na nini. Ama kuhusu usahihi wa sala Allahu aalam. Siwezi nikazungumza zaidi ya hapo. Kwamba sala itakuwa imebatilika, watu wote itakuwa ndo swala zao hazipo na hivi na hivi. Kwa sababu suala la kukata swala, Bwana Mtume sana baadhi ya hadithi akasema kuna watatu, kuna kalbul aswad, kuna alhimar na mwanamke mwenye hedhi, hawa wanakata swala. Sasa ahlul ilm wakizungumza hii kukata swala katika akwali mutaaddida, lakini wengi ikaja kauli iliyokuwa yenye nguvu ni kwamba kunakuwa na nuksani ya thawabu, yani thawabu zinafanya nini? Zinapunguka kutokana na ile kukata swala. Pale ukapita mtu kuna maana thawabu zinakuwa zinapunguka. Kama ulipata thawabu 100 basi utapata thawabu 50, inategemea Allah alivyo. Kwa hiyo siwezi nikasema moja kwa moja kwamba swala imebatilika, bali ahlul ilm wengi wamestadili kwamba kunakuwa na mapungufu ya zile thawabu ya swala hiyo katika babu mlango. Hata kusoma Bulughul Maram zipo hadithi hizo zinazoelezea hivyo. Na inawezekana kwamba paka kapita, lakini upitaji wake ikawa pengine spidi aliyotoka huko unashtukia tu shap. Sasa mambo mengine yanakuwa yako nje ya uwezo wetu, lakini kama mfano unamuona huyo anakuja, unachukua tahadhari. Lakini kapita tap kwa muda zaidi, nasema Allah mwenyewe anajua katika hukumu hiyo. Allahu alam, Allah ndiye mjuzi zaidi. Aqulu hadha astaghfirullah.